Kubwa kuliko Harmonize anaendelea kufanya maajabu. Yaani ukisikia maajabu duniani basi ni haya ambao Harmonize kwa sasa anayafanya katika Tanzania ya leo. Nikwambie kwanza usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja. Yeah, as you know kwamba Harmonize ni msanii ambaye amepata ubrand ambassador kwenye kampuni ya sigara ambayo inafahamika kama Yes. Na saizi amekuwa brand ambassador kwenye hiyo kampuni na anaiongoza fresh. Ana madili kama matatu saizi Harmonize, kuna Sayona Twist, Tembo Kadi, Visa Kadi. Yeah. Harmonize amekuja kutamba sana katika Tanzania na amekuja kufunika game ya Bongo Flava. Ameonyesha umahiri wake kwamba hajatoka WCB hivi hivi, alikuwa na maono na alijipanga sana kutoka WCB. Na leo tumeshuhudia kitu ambacho watu wengi hawakutegemea sana kitokee, lakini ndo kimetokea sasa. Harmonize Chamwino leo tunajua kilikuwa kinanuka, ambapo CCM walikuwa wanazindua kampeni zao pale uwanja wa Jamhuri Stadium jijini Dodoma, na kimenuka kweli. Tumeona performance za wasanii kadha wa kadha. Kwanza performance ambayo ilikuwa ya kwanza, msanii mkubwa alianza kwanza Official Alikiba, japokuwa nimepitia pitia mtandaoni wanasema kwamba Official Alikiba hajafunika show yake, haijadamsha au haijawa kali sana. Sijui kwa mashabiki zake mlivyoona video za show yake mmeonaje? Dropisha comment yako hapo chini. Kwanza msanii Harmonize ndo alifuata, alikuwa wa pili. Tumeona amefanya maajabu mengi sana. Yaani kwanza ajabu alilofanya mpaka Watanzania wameona kwamba Harmonize anakuja juu sana ni kumsimamisha Rais Dr. Joseph Pombe Magufuli pale kwenye ngoma ya Harmonize Kwangwaru. Tunajua ngoma ya Harmonize Kwangwaru aliitolea remix ambayo akaipa jina la Magufuli, na tumeona pale Magufuli cheza Kwangwaru pale amecheza, amesimama na Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo imekuwa kama happy day, watu wameenjoy show ya Harmonize kuwasimamisha viongozi wakubwa. Tumeona amewasimamisha kwenye sala ya kumuenzi rais mstaafu wa awamu ya tatu ambaye anafahamika kwa jina la Mkapa aliyefariki siku kadhaa zilizopita. Tumeona amesimamisha watu wote, marais, yani wananchi wote waliohusika pale, amewasimamisha na kuomba kwa kumfuatisha maneno yake. Kwa Harmonize ameonyesha kitu kikubwa sana kwenye industry na ameonyesha mchango mkubwa. Huku Diamond Platnumz show yake amepiga yope, amewakatikia viuno kama kawaida yake, hajaiogopa. Tunamuelewa Mondi bwana, ye show zake ni za kijuba, za kibabe, haelewi mtu sijui yuko na nani, yeye anafanya show kama anavyostahili, alembi kama Harmonize.